Naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya Songea mjini. Tulikuwa na zoezi la utoaji na urejeshaji wa fomu kwa siku 5, zoezi ambalo lilianza tarehe 28 mwezi wa 6 hatimaye kuhitimishwa leo tarehe 2 mwezi wa 7 2025. Kama ilivyo ada, sisi kwenye wilaya yetu tulikuwa tunatoa fomu ya jimbo, lakini pia na fomu za madiwani kwenye kata na madiwani na viti maalum. Lakini zoezi tunamshukuru Mungu limeenda vizuri toka tumeanza na mpaka leo tumehitimisha salama. Na matokeo ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa nafasi ya ubunge wamejitokeza watu 17, ikiwemo wanaume 9 na wanawake 8, jumla 17. Lakini kwa upande wa kata zote wagombea wamejitokeza kwa wingi, wanawake na wanaume. Kwa mfano Bomba Mbili wamejitokeza wanaume wawili na mwanamke mmoja, jumla watatu. Lilambo wamejitokeza wanaume watano na wanawake wanne, jumla 9. Lizaboni wamejitokeza wanaume watano, mwanamke mmoja, jumla 6. Majengo amejitokeza wanaume watano, mwanamke mmoja, jumla 6. Matalawe wamejitokeza wanawake watano, wanaume watano, mwanamke mmoja, jumla 6. Lakini Mateka wamejitokeza wanaume 7, wanawake wawili, jumla 9. Matogoro wamejitokeza wanaume 8, mwanamke mmoja, jumla 9. Misufini wamejitokeza wanaume 6, wanawake wawili, jumla 8. Mfaranyaki wamejitokeza wanaume watano, mwanamke mmoja, jumla 6. Lakini Mji Mwema wamejitokeza wanaume watatu. Mjini wamejitokeza wanaume 8, mwanamke mmoja, jumla 9. Mletele wamejitokeza wanaume 7, mwanamke hakuna, jumla 7. Msamala wamejitokeza wanaume 6, wanawake wawili, jumla 8. Mshangano wamejitokeza 11, wote wanaume. Mwenge Mshindo wamejitokeza wanaume wawili, wanawake wawili, jumla 4. Lakini Ndilima wamejitokeza wawili, wote ni wanaume. Ruwiko wamejitokeza wanaume watano, mwanamke mmoja, jumla 6. Ruvuma wamejitokeza wanaume watano, wanawake wawili, jumla 7. Seed Farm wamejitokeza wanaume wawili, wanawake watatu, jumla 5. Subira wamejitokeza watano na wote ni wanaume. Lakini Tanga wamejitokeza wanaume watano, wanawake wawili, jumla 7. Na kufanya idadi ya wanaume 109, wanawake 200, wanawake 29, jumla 136. Jumla wanaume 109, wanawake 29, jumla yake 136. Na hawa wote wamechukua na wamerejesha fomu. Na zoezi limeenda vizuri mpaka muda wa saa 10 vituo tumevifunga na waliochukua fomu na wote wamerejesha. Na hatujapata changamoto yote katika zoezi la utoaji wa fomu. Kinachofuata sasa ni hatua ya vikao. Tunaendelea kuwaomba wanachama wote waliojitokeza kuchukua fomu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho cha utulivu. Wakati vikao vikiendelea, wataendelea kusubiri na kupokea maelekezo ya chama. Hatutegemei kuona vurugu zikiendelea, maana hawa wamechukua fomu tu, ilikuwa ni haki yao kuchukua fomu, lakini haki itakayofuata ni ya vikao. Kwa hiyo waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa wavumilivu wakati michakato ya vikao ikiendelea, ambavyo vipo kwa mujibu wa ratiba iliyotoka ya uchaguzi na vitafuata katiba na kanuni za uchaguzi.